Nisingependa tuongee sana kwa sababu mimi Next Level Music ni familia. Umeelewa? Rayvanny ni familia, lakini pia Eris Mzava ni familia. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, kwa unaweza nikampigia Eris Mzava na wewe ukapata kujiridhisha, ukasikia neno lake, kuachilia mbali kusikia maneno ya Mr. Pimbi. Pimbi anasema nini juu ya sakata hili? Umeshamsikia tayari. Kayumba ametoa maelezo yake ya kina sana. Sasa ni nyakati tumsikilize Eris Mzava mwenyewe ambaye ndiye aliyeingia makubaliano na Kayumba, kwa sababu makubaliano hayakuwepo baina ya Kayumba na Rayvanny, yalikuwepo baina ya Eris Mzava na Kayumba. Kwa hiyo ni vema mimi nimpigie Eris Mzava, umsikilize wewe mwenyewe na umuhoji baadhi ya maswali, ujiridhishe, ili na Watanzania na walimwengu kwa ujumla wapate kupata kusikiliza maelezo ya pande zote mbili.
Tufahamu ni kitu gani ambacho kinazungumzwa ama yale ambayo analalamika Kayumba, je, yana ukweli? Hapa tunampigia wapi? WhatsApp Ndio kawaida.
Sawa, njia ya kawaida. Huyo hapa.
Weka loudspeaker.
Tayari yuko loud. Sasa niongee naye mimi kwanza, afu nitakupa wewe. Mzava. Safi tu, ni aje mzee baba? Sawa sawa. Sasa bana, mimi hapa niko na media.
Ndio.
Nimefanya nao mahojiano, nimetoa maelezo ya kutosha, lakini walitaka walau na wao wajiridhishe maneno kadhaa kutoka kwako. Kwa hiyo ningeomba upate kuzungumza nao hata kidogo, ili Watanzania wapate kuelewa nini kinachoendelea.
Hamna shida.
Haya, huyo hapa.
Mzava, mambo vipi?
Niambie kaka, uko poa?
Ah, uzima wa kutosha kabisa.
Bana, kwa majina naitwa Director Eris Mzava.
Ndio.
Issue ya Kayumba ilikuwa ni issue ya wenyewe walipanga wenyewe na Rayvanny, walitengeneza nyimbo yao. Baadaye mimi nikahusishwa kama director.
Ndio.
Tukapanga budget. Baada ya kupanga budget tukapata kama milioni 15, kwa sababu ilikuwa ni video fulani kama ya shule wanafunzi. Baadaye Kayumba akasema hiyo hela yeye hana.
Ndio.
Akasema mimi kwa budget nilionao na milioni 5. Nikamwambia milioni 5 itakuwa ndogo.
Ndio.
Tafuta milioni 8. Akasema sina Mzava. Akatafuta milioni 7, akawa amepata milioni 7. Akapata milioni 7, mimi akaniletea. Unaona?
Ndio.
Baada ya kuletea milioni 7 tukaanza kuarrange video. Kuarrange video tukaanza kulipa watu wa shona nguo, location ambayo unajua tunapenda kushoot sehemu ya chuo na sehemu za setting, tukaanza kununua mbao, kila kitu mimi ninacho, hata risiti zote. Baadaye sasa Ray akawa amesafiri.
Ndio.
Unaona? Rayvanny kusafiri, Kayumba anataka kushoot.
Ndio.
Na mimi ni director ambao unaonekana ni director wa Mzava Rayvanny. Kwa hiyo Kayumba akawa ananipigia sana mimi simu, Mzava, ongea na Rayvanny, mimi nataka kushoot.
Ndio.
Unaona, nikamwambia subiri, Rayvanny yupo Marekani, akirudi wewe utashuti.
Ndio.
Poa. Tukasubiria. Sasa Rayvanny alipokuja sasa, mimi nikampata Ray, nikamwambia bana kijana tunaweza kushuti video.
Ndio.
Akasema subiria kwanza tutashuti wiki ijayo. Nikamwambia Kayumba, Ray anasema tutashuti wiki ijayo. Kayumba akasema mimi siwezi kusubiri wiki ijayo. Kama vipi nirudishie pesa yangu. Nikamwambia Kayumba, narudishaje pesa yako na wewe kwenye maandalizi yote tulikuwa pamoja, wewe vumilia.
Ndio.
Baada kama siku mbili akaja pale Next Level kama na gang fulani.
Ndio.
Unaona? Akafika pale akasema mimi sitaki tena video. Mimi kusema kweli bro, nilifanya muungwana wote mpaka nikamwambia bro, kama unataka hela yako, sababu hela zenyewe ni masuala ya matumizi ya video. Mimi nakupa video mbili kwa sababu labda ulitoa hela kubwa kwa sababu unataka kushinda Rayvanny. Mimi nakupa video mbili tumalize zoezi tu, kwa sababu yani hela tuchangia kwenye utendaji. Yaani kama una nyimbo zingine una albamu, una nyimbo nyingi kwenye albamu, nakupa nyimbo mbili tushuti.
Ndio.
Tu ninazo, akakataa. Akasema mimi nataka pesa yangu.
Ndio.
Nikamwambia Rayvanny, bana jamaa, akasema bana, baadaye sasa kama Ray naye sasa hiyo alijibu nini Ray? Hiyo sijajua kipendeleo nini na Ray. Sasa wenyewe sasa watu wawili ambao tulianza collab moja, hawakaa tena, kama inakuwa kama ukienda kwa Ray, Ray ananiambia shida sana. Ukija kwangu, nikienda kwa Rayvanny, shida ananiambia mimi, yani ikawa iko hivyo yani. Baadaye Kayumba mimi Kayumba sasa siku moja na shoot video Tazara.
Ndio.
Akaja na mapolisi.
Ndio.
Kuja na mapolisi pale, nikamwambia Kayumba, mimi bana, kwa hela ulionipa bro, nimeshaingiza kwenye budget ya video. Kwa hiyo sasa hela nilobaki nayo mimi sasa hivi hapa ni milioni 3.
Ndio.
Unaona? Basi poa, akasema basi naiomba hiyo milioni 3. Nikatoa milioni 3 nikampa.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni milioni 2,900,000, lakini nikawa nimetumia kwenye simu. Unaona? Akasema poa, nikamwambia baada kama wiki fulani mimi nikiwa na project zangu, kwa sababu anajua wewe ni mpambanaji na unasema kama unavyosema mwenyewe unapata katika hali ngumu, basi mimi nitakupa hela yako nitairudishia. Tuachana masuala ya matumizi yote uliyofanya. Mimi nikifanya video zangu nitakuwa nakuminyia, nitakuwa nakupa hela.
Ndio. Ndio.
Nikakaa baada kama ya siku 5 6 hivi, akanipigia meneja wake.
Ndio.
Akaniambia Mzava, tuna shida na milioni 1.
Katika ile milioni 7 sasa.
Nikamwambia bro, mimi hapa kati ya milioni 7 nishatoa milioni 3.
Ndio.
Akanipigia meneja wake akaniambia Mzava, tuna shida na milioni 1. Nikamwambia mimi milioni 1 kwa sasa hivi hapa sina, lakini naweza kukupa 500,000. Akasema tuma hiyo hiyo. Nikatuma 500,000 ya kwanza. Akasema Mzava, tukakaa tena, akasema bana Mzava Kayumba na mtoto wake anaumwa. Nikaona bana mimi ni mzazi na mimi nikasema basi poa, shilingi ngapi? Tuma 700,000. Nikasema no, nikatuma 500,000.
Kwa hapo ikakamilika milioni 1 sasa.
Ikawa imekamilika milioni 1.
Ndio.
Tukakaa tena, akaomba, nikatuma kama 700,000. Kwa hiyo kama kwenye milioni 5 ilifika milioni 5 yani.
Ndio.
Ikawa baki milioni 2. Hasa sasa milioni 2 kwa kwenye milioni 7 ni mimi Kayumba mimi sasa hivi anadai milioni 2.
Mpaka sasa anakudai milioni 2.
Milioni 2 tu, hiyo milioni 7 aliandika, ndio maana mimi hata jana niliandika. Usitafute kitu kwa kutangaza kwa Tanzania kama mimi nadai milioni 7 na huku mimi nishakutumia hela zilibaki milioni 2. Kiasi tu ungenipigia simu Mzava unanipa hela yangu. Angenipigia hata mimi simu tu bana, Mzava unatoa pesa au utoi, ndio angeingia kwenye mitandao.
Okay.
Mimi hajanipigia simu na mimi nilikuwa naongea sana na meneja wake. Hata meneja wake angenipigia tu simu angeniambia tu Mzava, inakuwaje pesa inakuwaje? Unaona, lakini mimi baada ya kutoa zile hela sasa kilichotokea ni nini? Mimi niliona Kayumba akakaa kimya na mimi kusema kweli nilikaa kimya. Sasa naamka asubuhi jana leo nakutana na posti kama ile pale, Kayumba anasema nimemtapeli milioni 7. Mimi kusema kweli nilichukia. La baadaye mimi kwa kuona mara kwa sababu naona hapa kwa sababu Kayumba anasema hivyo ni haki yake, ilibidi mimi nimpigie Kayumba mwenyewe direct tu.
Ndio.
Nikampigia simu direct Kayumba akapokea, nikampigia meneja yake, akaniambia bana, mbona umefanya hivi mwanangu? Akamwambia sina tujui, ni msanii mwenyewe ndo kaposti, unaona. Nikamwambia unaona kama hapo mlivyoposti hapo, cha kwanza mtu kama Rayvanny ungemtoa, kwa sababu hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwangu mimi ambayo mimi na Kayumba, na mpaka sasa hivi naongea mimi na Kayumba, mimi nishampa hela zake, anadai milioni 2, kiasi tu angenipigia tu hata leo tu, bana Mzava tunafanyaje, na shida na hiyo hela. Mbona zamani alikuwa ananipigia simu Mzava na shida ya kiasi fulani nampa, unaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo hela yake na mimi nilikuwa nishaingiza kwenye matumizi mengine, lakini pia mimi sikutaka tufike kokote, nianze masuala ni tulinunua sare, kwa sababu mimi na nguo ziko ndani tu hapa nimekaa nazo kama kwa sababu Taisha alimaliza akanipa nguo, unaona.
Ndio.
Sikutaka naweza kuingiza matumizi yote, nikasema nitakulipa hela yako kuliko kwenda kunipost mimi mtandaoni kama nimemtambua vitu nilivyomiliki tu. Sitaki nijisikie sana. Angenipigia tu simu kama alivyonipigia tu bwana Mzava 1 2 3, ningemmenyea kiasi, kwa sababu sisi wote ni vijana, najua anapambana. Na pia mimi pia mpaka nikampa ofa ya kushuti video 2 kwa milioni 7.
Ni kweli.
Nikamwambia mimi na vifaa, mimi wewe nipe project zako 2 tumalize ile zoezi, kwa sababu gani kurudisha tena hela inakuwa ni ngumu. Ni kama sasa hivi wewe ukienda kununua nguo ukaweka hela nyumbani alafu ukirudisha kwenye muuza nguo anaikubali.
Ni kweli.
Ni hapo uchague mawili, upate hasara wewe, kwa sababu hapa tunaambiwa kama nguo yako urudisha, lakini mimi nilikubali, nikasema basi poa bro, mimi nimegombana na Rayvanny, kwa sababu mimi unipe hela yako, mimi nitarudisha. Lakini sasa hivi anaenda kwenye mitandao, anaenda kutangaza kama mimi ni tapeli.
Sawa sawa.
Unaona, kumtaji rais wetu kusema kweli amekosea, na mpaka sasa hivi kusema kweli ndio nakusikia, ndio.
Mzava. Mzava. Tunataka tufahamu kwa sababu inaonekana biashara ilikuwa ni baina yako wewe na Kayumba. Sawa, unafikiri kwa nini Kayumba amemuhusisha Rayvanny moja kwa moja? Haja kuacha peke yako salama, amemweka hadi Rayvanny.
Sasa na mimi hapo hata ndio maana mimi kitu ambacho nilichofikiria haraka haraka, kwa sababu hii issue ni yatoka mwezi wa 5 na hii issue ilikuwa imebaki milioni 2.
Mwaka jana hiyo.
Kama basi sio kuambia Rayvanny, maana yake mimi ndio maana jana niliongea nini? Kwa nini umemtarget Rayvanny? Ndio maana kwa siku Watu watazungumza kwa labda wao wanatafuta labda kuongelewa, kwa sababu unge target tu mimi Mzava direct. Kwa sababu mimi sio star sana, ni mtu wa kawaida no. Kwa nini umemshusha na Rayvanny? Maana yake moja kwa moja yeye nishajua ni kwa sababu Rayvanny kakataa labda kushuti naye. Yaani sababu kubwa Kayumba, ndio maana pale aliandika kuna ukienda sasa hivi story yake ameandika wasanii hatupendani. Yaani point kubwa hii Kayumba ni kitendo cha Rayvanny kukataa kushuti naye video.
Okay.
Ndio maana Kayumba kachukua jukumu yeye la kuposti, lakini kwa sababu ameona Rayvanny, kwa sababu yeye kama anani nimuingizie Mzava kama nyuma ya Rayvanny. Yaani kitu kinasumbua sana Kayumba moyoni mwake Rayvanny kutokushuti video yake, kwa sababu yeye Kayumba alitimiza kila kitu, baadaye akaona msanii akataka kushuti video.
Sawa sawa.
Mimi naona ni hicho.
Okay, kwa maelezo uliyotoa Mzava, nahisi yameeleweka. Kwa hiyo nahisi story itakuwa iko balance. Aliyesikiza aliyozungumza Kayumba na kwako.
Na mwambie mimi sitaki pesa ya Kayumba, pesa yake mimi ninayo. Akitoka jana napigia simu hapokei. Mimi siwezi kumdhulumu Kayumba, najua ni kijana anatafuta pesa kama mimi. Kwa hiyo akiwa ana shida ya kushuti video, akitaka kukodisha vifaa, acheze Talento, tutampa, sisi tuko free.
Kwa hiyo milango iko wazi hata siku nyingine Kayumba akihitaji kufanya kazi na wewe.
Ila mimi sina bifu na Kayumba, yeye mwenyewe anajua, sina chuki naye, hata simchukie mwenyewe. Kama muda wote atakapojisikia kuja kukodisha vifaa Talento free tu, mimi nampa vifaa vipo, apate video nzuri na zenye ubora kama video mpya unavyoona ya Marioo na Harmonize, vitu kama hivyo.
Okay, shukran sana kwa time yako Blaza.
Asante.
Mzava,
Kaka, umetisha.
asante sana kwa support yako na kukubali kupokea simu yetu bwana.
Ya, asante.
Haya, pamoja. Mzava kasema mimi niko tayari nikushutie video zako mbili wewe kwa hiyo milioni 7 yako. Si umeshindwana na Rayvanny? Mimi ushanikabidhi hela, siwezi kuirudisha. Leta video zako zozote mbili nikushutia, analazimisha kuchukua hela. Unachukuaje hela wakati mtu ameshaenda kulipa location, ameshalipa mavazi, amelipia vitu kibao, props, sijui nini, wewe unataka hela, unatakaje hela?
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.